Nashukuru kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake kutujalia tukawa katika Uislamu. Kuwa katika Uislamu ni neema kubwa, lakini haneemeki mtu na neema hii kwa sababu ya akili nyingi alizonazo. Katika ardhi hii Allah ameumba watu wana akili na wanazitumia vizuri akili zao, lakini wanazitumia kwa shari. Wanafika kuondoka duniani haki hawajaiona. Sasa wewe kuzaliwa huko kwenye hii haki, makuzi yako yakawa kwenye haki, alafu mpaka umri unaisha unaondoka duniani hukunufaika na hilo, unapaswa kujilaumu mwenyewe. Nasema hivyo kwa sababu maisha ya duniani ni mafupi na ni maisha ya lengo maalum. Lengo la kuletwa kwetu hapa duniani ni kama kuingia kwenye chumba cha mtihani baada ya masomo. Mmesoma masomo takriban mwaka mzima au miaka 10, alafu mwisho mnafanyiwa mtihani kupimwa mmefahamu kiasi gani masomo yenu. Ndio lengo la mtihani. Na Allah ametuumba, katuandaa vizuri, katupa akili, moyo, masikio, macho, akatuweka katika hii dunia kwa muda mdogo sana. Huu muda ni kwa ajili ya kupimwa, kama alivyosema Allah katika Qur'ani tukufu, Suratul Mulk aya ya 2, huwa alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Yeye Allah ndiye aliyeumba mauti akaumba na uhai ili ya kujaribuni nani kati yenu watafanya vizuri zaidi. Tumezoea mtu huwa hai kwanza alafu ndo akafa, lakini Allah anatuambia kifo ndo kilichoanza mwanzo alafu ndo ukaja uhai. Kwa hiyo sisi ni maiti. Uhai kwa maana ya uhai ni huo utakaopatikana baada ya kufufuliwa. Huo ndo uhai wa uhakika, maisha ya milele hayana mwisho. Sasa akatuumbia kipindi hichi kinachokatishwa na kifo, akatuweka juu ya ardhi hii kwa lengo la kutupima. Alikuwa anao uwezo Allah mwenyewe ndo aliyeumba vitu vyote tunavyovishuhudia vilivyoumbwa, mwanzilishi wake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaumba mbingu na vilivyoko mbinguni, akaumba na ardhi na vilivyopo ardhini, akatengeneza mazingira baina ya mbingu na ardhi, ulimwengu ukawa unaenda vyema pasi na sisi binadamu kuwepo. Si tumekuja mwisho. Hatimaye akatuweka sisi binadamu. Alikuwa ana uwezo mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana alipoumba hivyo vya mbinguni na vya ardhini na baina ya mbingu na ardhi na pepo na moto vilishaumbwa tayari, binadamu hakuwepo. Lakini alipoumba alikuwa ana uwezo mwenyewe wa kufanya sorting, sema hawa wengine watakuwa wazuri na wengine wabaya. Kwa hiyo nimeandaa moto kwa ajili ya wale wabaya na nimeandaa pepo kwa wale wazuri. Kwa hiyo wale aliowaumba wakawa mwenyewe kajiridhisha hawa wazuri, alikuwa ana mamlaka ya kuwaweka peponi moja kwa moja, kwa sababu hawa ndo wazuri, wana suti kukaa peponi. Na kwa sababu moto nao unahitaji watu, na mwenyewe ndo aloumba, anajua hawa wengine wabaya hawakutengenea, alikuwa ana uwezo wa kuwachukua moja kwa moja akawaweka motoni. Na angefanya hivyo asingeulizwa na yoyote, kwa sababu ni viumbe vyake mwenyewe kaumba. Mtu hutengeneza gari, lengo la gari ni usafiri, lakini ile gari liende linahitaji vitu vingine vichomwe. Mtu anapita filling station, anajaza fuel kwenye gari lake, tena pesa nyingi, anazichoma moto tu. Lakini kuungua kwa fuel, iwe petroli au dizeli au gesi, inafanikisha lengo. Lengo la mtu ni kupata kwenda safari yake.
Kwa hiyo anaenda safari yake, lakini anaunguza hela. Sasa na Allah angesema nimeumba moto unahitaji watu, na nimeumba pepo inahitaji watu. Kaumba vitu vyake na watu kawaumba mwenyewe. Sema hawa ni wazuri kwa kuweka peponi na hawa ni wazuri kwa kuweka motoni. Nani angelimhukumu? Nani angemlaumu? Hakufanya hivyo. Kasema yeye anajua miongoni mwetu wazuri ni wepi na wabaya ni wepi, lakini akatengeneza mazingira haya ya muda, kile ambacho yeye Allah anakijua already kije kithibiti hapa kwa vitendo. Yule aliyekuwa mbaya hapa duniani ndo ule ubaya wake utaonekana, nini anafanya, na saa zote zitaisha, mawaidha yote yatatolewa, bado anakufa akiwa mbaya. Huyu mbaya kweli. Na yule ambaye atakuwa ni mwema hapa duniani ndo utaonekana ule wema wake. Anaweza akashika haki akamkuta ya kumkuta, akapata misukosuko, bado akabaki kwenye haki. Huyo atakuwa akathibitisha kuwa ni mtu wa haki kweli, mwema kweli. Halafu ndo akatuwekea siku ya hisabu na malipo kwenda kuonyesha matokeo. Huyo alikuwa mbaya na vielelezo vya ubaya wake vipo, vimepatikanwa. Kwa hiyo Allah atakapotoa hukumu hapatotokezea yoyote akalaumu, akanungunika, au Allah kapendelea au Allah kadhulumu. Kwa hiyo hapa duniani ni mahala pa mtihani, na tukishaondoka hapa tumepangiwa siku baada ya muda mrefu wa kukaa barzakhi, siku ya kwenda kupewa matokeo ya mtihani wetu. Wakasema huwa alladhi khalaqa almauta wal hayata, Allah ndiye aliyeumba mauti akaumba na uhai. Kataja mauti kwa sababu ndio kitu cha mwanzo, kama alivyosema kwenye Suratul Baqara, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turjaun. Inakuja kujaje mpaka nyinyi binadamu mkamkufuru Mola wenu? Vipi inakuwa binadamu anamkufuru Allah? Munakufuru wa kuntum amwata, hali ya kuwa mlikuwa wafu. Yani tulikuwa out of existence, hatukuwepo kabisa duniani, hatujulikani. Yeye ndo katuvumbua akatuweka hapa duniani. Sasa badala ya kitendo hichi cha wewe kuwekwa, kuletwa, ukajiona mzuri, una akili, una mali, vipi usimfahamu aliyekuleta? Inashangaza. Kwa hiyo mwanzo ulikuwa mfu, kuntum amwata, nyinyi mlikuwa wafu, hakuna anayewajua. Fa ahyakum, Allah ndo aliyekupeni uhai huu, leo mnajisikia mpo. Kwa nini msimuelewe, msimfahamu aliyekuleteni katika uhai huu? Alafu jingine la kushangaa, thumma yumitukum, munajua kwa uhakika kwamba hapa si mahala pa milele. Baada ya uhai huu kesha Allah atakufisheni tena. Thumma yuhyikum, alafu atakurejesheni tena kwenye uhai. Kwenye Suratu Ghafir, siku ya Kiyama, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wakeshaona wale waliofanya makosa, wakeshaona matokeo yao sio mazuri, watakiri na kunyenyekea na kuomba msamaha kwa Allah. Lakini akhera si mahala pa kuomba msamaha. Umebembelezwa sana duniani, basi tubia, basi omba msamaha, hukutumia fursa hizo. Akhera ndo watu watakwenda kusema rabbana amattana thnataini wa ahyaitana thnataini fa'tarafna bidhunubina fahal ila khurujin min sabil. Ewe Mola wetu, umetuweka katika hali ya ufu mara mbili. Watayataja yale mauti kwanza. Amattana thnataini, Mola wetu umetufisha mara mbili, umetuweka katika hali ya ufu mara mbili. Wa ahyaitana thnataini, na ukatuweka katika hali ya uhai mara mbili. Kwa hiyo sote tunakuwa wafu mara mbili na tunakuwa hai mara mbili. Ufu ndo unaanza mwanzo, mote umo, kama hiyo aya wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. Kwa hiyo ukiuliza hizi mara mbili mbili ndo zipi? Ndo hizo zilizotafsiriwa katika Suratul Baqara. Kuntum amwata, uko ndo kufa kwa kwanza.
Fa ahyakum, huko ndo kuwa hai kwa kwanza. Thumma yumitukum, kisha atakufisheni mara ya pili. Thumma yuhyikum, alafu atakuhuisheni mara ya pili. Thumma ilaihi turjaun, alafu kwake ndiyo marejeo yenu. Muko hapa kwa muda, muda wenyewe sana kwa watu wa siku hizi ni miaka 30, 40, kakanyaga mawaya kaondoka. Wenzetu huko nyuma angalau walikuwa wanavuta miaka 800, 1000, walikuwa wana time ya kutosha. Sisi hatuna time, alafu time yetu fupi bado tunazembea, hatuitumii katika kheri. Kuna maneno yanaambiwa ni hadithi al-Qudsi, yani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wanasema wanawachuoni aliyateremsha kwa mja wake Daud kwenye Zaburi, kitabu cha Zaburi. Allah amesema, Ibn Adam, ewe mtoto wa Adamu, idha kana al-umarau yadkhuluna an-nara biljauri, ikiwa viongozi wataingia motoni kwa dhulma. Maana ili ajisikie yeye kiongozi lazima atumie madaraka yake vibaya. Kwa hiyo viongozi wengi wataingia motoni kwa sababu ya kuwadhulumu wanaowaongoza, wanakuwa na kibri. Wal aghniyau, na matajiri, yadkhuluna an-nara bilbukhli, wataingia motoni kwa ubakhili. Ubakhili akizungumza Allah sio kwamba watu hawatumii, wanazibakhilia nafsi zao kule kutenda kheri itakayowafaa kwenye huo uhai wa milele. Yupo hapa uwezo wa kufanya anao, lakini anajitia hamnazo, akafanya yasiyotakiwa, yale yatakayomfaa mwenyewe anakokwenda hayafanyi. Kwa hiyo huu ubakhili ni ubakhili wa nafsi yake mwenyewe. Kwa hiyo tajiri, mtu kapewa uwezo wa mali, lakini mali yake haimpeleki, haimfaulishi kwenda peponi. Kwa hiyo ikiwa kuna matajiri wengi wamepewa uwezo wa mali, lakini wataingia motoni kwa sababu ya ubakhili, hawatumii uwezo walionao kutafuta radhi ya Allah. Wal ulamau, na kuna wanawachuoni wasomi pia nao wako wasomi wengi, Allah kawakirimu elimu. Yadkhuluna nara bilhasadi, wanawachuoni wameathiriwa sana na hasadi, wanahusudiana wenyewe kwa wenyewe. Kapewa elimu lakini hajui lile lengo la kuumbwa kwake, lengo la matumizi ya dakika zake hapa. Ye huona elimu ndo inamuweka mjini, basi yeye ndo yeye tu, hakuna mwingine. Elimu pia kapewa, haimnufaishi kufaulu maisha ya milele ya akhera. Hasadi inamuharibia future yake. Kasoma lakini pia anaingia motoni kwa sababu ya hasadi. Walfuqarau, na mafakiri, watu ambao hawakupewa mali, yadkhuluna an-nara biljaz'i, wataingia motoni kwa sababu ya kule kukata tamaa. Wanaomboleza, wananuunika, mimi Mola wangu hakunitendea haki, kaninyanyasa, kanidhulumu. Pamoja na hayo, yeye mwenyewe hajitumi kufanya mambo ya ibada, hafanyi kheri, anabaki kulalamika tu, kwa nini fulani kapewa, mimi naomba sipewi. Anafanya vibaya na yeye. Hasa watu wote, kila mmoja ana elementi yake ya kumkosea Allah na kuharibu njia yake ya kumpa mafanikio ya akhera. Sasa ikiwa watu wote wako hivi, Allah kauliza, fa aina man yadkhulul janna, atakayeingia peponi yuko wapi? Ni nani kati yenu atakayeingia peponi? Kila mmoja ana makosa yake, pamoja na neema walizopewa. Kapewa neema ya uongozi, ni neema nzuri ya kumsaidia kwa uongozi wake atende kheri, aende peponi, lakini hafaulu. Kapewa elimu, si mpumbavu, kwa elimu yake afanye vizuri aende peponi, anakosea, hatumii vizuri elimu yake, anaenda motoni. Kapewa mali, kwa mali yake ilikuwa anufaike nayo imfaulishe kwenda peponi, na yeye anafeli, haendi peponi kwa sababu ya kosa na kasoro alionayo. Kawa fakiri, yani hana dhima yeye kwenye masala ya kukosea kwa mali, kwa elimu, kwa uongozi. Basi hata na fakiri naye ana kosa lake litakalomnyima fursa ya kwenda peponi. Fa aina man yadkhulul janna, yuko wapi sasa atakayeingia peponi kati yenu? Kila mmoja anakuwa ana mahala panapompeleka kwenye failure.
La tadkhuluna aljannata, nyinyi wanadamu hamuingii peponi illa birahmati, isipokuwa kwa rehema zangu. Rehema za Allah, mukimbilie kutaka rehema za Allah, ndizo zitakazowawezesha kuingia kwenye pepo yangu. Kwa hiyo haya makosa yote tunayo. Tajiri ana uchumi mzuri, na uchumi unamtoa mtu akatumie mali yake kwenye njia za khairati, lakini hatumii kwenye njia za khairati, anatumia utajiri wake kumwasi Allah. Kiongozi ana fursa nzuri ya kuwahudumia watu wanaowaongoza kwa kutaka radhi ya Allah, akaenda peponi. Hatumii fursa hiyo kwa kutaka radhi ya Allah, ana makosa yake anayafanya yanampeleka motoni. Fakiri hana dhima ya mambo mengi ya kushughulika na mali au kuongoza watu au mambo mengine ya ilmu, lakini na yeye pia mambo madogo tu mepesi tu aliokalifishwa anashindwa kuyafanya vizuri, akakosa njia ya kwenda peponi. Ndo Allah akaulizia mwisho, fa aina man yadkhulu aljanna, yuko wapi atakayeingia peponi kati yenu? La tadkhuluna aljannata illa birahmati, hamutaingia nyinyi wanadamu peponi isipokuwa kwa rehema zangu. Ndugu zangu katika imani, kubwa la kuzingatia sisi ni kwamba tupo duniani kwa muda, na muda tulionao wa kukaa hapa duniani una manufaa makubwa nasi ikiwa tutautumia muda huu vizuri. Lakini hata kama na sisi tunacheza na muda tukazembea, muda wenyewe mfupi, lakini hatuutumii vizuri, hatuutendei haki. Yani wewe hata kama hufanyi dhambi, lakini kama hufanyi na yale ya thawabu ya kwenda kulipwa, basi unaacha peji zako za kuandikiwa ziko tupu, empty, au unaacha blanks nyingi mpaka muda unaisha, miaka yako 30, 50 inaisha, hujafanya kheri zozote. Pia ni hasara, kwa sababu utaenda kulipwa nini wakati hujafanya kitu? Kwa hiyo tumehamasishwa tuwe waumini watendaji. Hicho ambacho leo unatenda ndicho baada ya kufufuliwa kitakwenda kukaguliwa, kifanyiwe tathmini na ulipwe ujira unaostahiki kulipwa. Alafu kwa ujira huu uangaliwe unastahiki uende daraja gani ya pepo. Peponi nako kuna daraja, watu watatofautiana. Kama tunasafiri tu kwa ndege, kwenye ndege moja tunaenda kushuka uwanja mmoja, lakini kuna classes na business class, economy class na nyinginezo, nauli tofauti, mazingira tofauti, ndege moja au meli moja. Sasa na akhera nako peponi, ingawaje utakuwa umeingia peponi, lakini kuna daraja. Ili uende pazuri zaidi, inategemea kazi zako ulizozifanya hapa ziwe nzuri zaidi. Ukifanya mbovu unaenda kulipwa mbovu, ukifanya haijambo unaenda kulipwa haijambo, ukifanya nzuri utakwenda kulipwa nzuri, ukifanya nzuri sana unaenda kulipwa nzuri sana. Sasa ni chaguo lako wewe mwenyewe, nini unawasilisha, nafasi gani utakwenda kukaa kwenye maisha ya milele. Katika Qur'ani sura ya pili aya 281, aya ya 281, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, wataqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo nyote hapa mtakuwa mmehama, mmesharejeshwa kwa Allah aliyewavumbua mara ya kwanza, akawaweka hapa, akawahudumia, muda ukaisha, akawaondoa, alafu kwake mnarudi. Wattaqu yawman, mkiwepo hapa duniani, hebu iogopeni siku. Kuiogopa hiyo siku maana yake sio kutetemeka na kulia. Takwa maana yake inatokana na neno wiqaya, jikingeni na shari ya siku ambayo turjauna fihi ila Allah, itakuwa kwenye siku hiyo mmesharejeshwa kwa Allah. Na kujikinga na shari ya siku hiyo ni kwenda vizuri, umejiandaa, umejipanga, umechukua masurufu ya kutosha, tena ya kiwango. Hiyo ndo takwa Allah. Ishi hapa kwa kufuata utaratibu.
Na tena mkisharejeshwa kwa Allah, sio mujarradi wa kurudi kwamba ndo mambo yameisha. Mukirudi kwa Allah kuna mahesabu na majumuisho na kuwekwa daraja zenu na kupewa matokeo, wewe unastahiki ukakae wapi. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha mkisharudi kwa Mola wenu anakwenda kumlipa kila mtu kwa mujibu wa alivyochuma. Kwa hiyo hebu tumia dakika zako vizuri, uchume mazuri mengi ya kiwango, ukapate nafasi nzuri. Wattaqu yawman, iogopeni siku, bimaana jikingeni na shari ya siku ambayo turjauna fihi ila Allah, kwenye siku hiyo mtakuwa mmesharejeshwa kwa Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kesha siku hiyo kila nafsi itakwenda kulipwa kwa uadilifu kwa mujibu wa kazi iliyozichuma au iliyozifanya. Hichi unachofanya leo, kama wewe maisha yako ni kumsengenya mtu, kusema uongo, kusingizia, kushughulikia ya wengine yako hushughulikii, kufanya hivi, muda ndo unaenda unafanya mambo ya ovyo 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 ovyo. Huu ndo uchumi wako na unahifadhiwa. Kesho unaenda kulipwa kwa haya unayoyafanya hapa. Hebu kuwa mtu wa kiwango, jua majukumu na wajibu wako, kaa vizuri, uishi maisha ya muamala mwema baina yako kama kiumbe na muumba wako. Ukirudi kwake, summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, huko kwa Allah kila nafsi itakwenda kulipwa kile ambacho duniani ilichuma. Wahum la yuzlamun, na watu watakaorudi kwa Allah hawatadhulumiwa. Utakachokikuta huko ni kazi yako mwenyewe ya mkono wako ulioifanya hapa duniani. Muda ulokaa hapa ulioyafanya, hiyo ndo rasilimali yako utakayoondoka nayo hapa, na ndiyo itakayokwenda kukaguliwa, ipigwe thamani na ulipwe. Tunahimizwa kwamba tutumie dakika zetu vizuri, tuwe watu wema na tuwe makini katika kuangalia vile vitu ambavyo vinyemelezi vinavyoharibu ubora wa matumizi ya kazi zetu, matumizi ya muda wetu, au vitu vinavyoharibu amali zetu. Unaweza ukawa umeswali, lakini swala yenyewe mbovu mbaya. Muda wote wewe uloswali unaswali swala mbaya mbaya tu. Sasa utakwenda kukuta nini mbele ya Allah? Wakati hujitumi kusoma ukajua swala yako ikoje na inatakiwa ikiharibika itengenezwe vipi. Wewe unainama ukainuka, unaando nimeshaswali tayari. Unafunga, lakini hata elimu ya funga yenyewe huna, hujui funga yako imekamilika haikukamilika, iko vizuri au ni mbaya. Kama mbaya niirekebishe vipi? Huna elimu hiyo na hutaki kuitafuta, dakika zinaenda. Kwa hiyo utafunga miaka mingi ya umri wako, siku ya ukaguzi funga inaonekana mbaya. Una ndugu na jamaa, unaishi maisha ya uhasama, kununiana na kila kitu, mpaka muda unaisha, we ni bifu tu na watu, wakati hukuagizwa uishi hivyo. Ukirudi kwa Allah unaenda kukuta nini kama si shari tu uliyoitanguliza? Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, tuftahu abwabul janna fi kulli yaumi alkhamisi wa yaumi lithnain, milango ya pepo huwa inafunguliwa kila siku ya Alhamisi na siku ya Jumatatu. Kwa hiyo siku ya Alhamisi milango ya pepo inakuwa wazi, na siku ya Jumatatu milango ya pepo inakuwa wazi. Hatujui sasa hivi hiyo pepo iko wapi, lakini ndo tunaambiwa pepo ipo, imeshaumbwa. Na Jumatatu na Alhamisi inakuwa milango yake imefunguliwa iwazi. Na baada ya kufunguliwa, fayughfaru likulli abdin la yushriku billahi shay'a, panatolewa misamaha siku hizo mbili. Allah anaagiza watendaji wake malaika waandike misamaha ya kila mja anayemwabudu Allah bila ya kumshirikisha na chochote. Tuftahu abwabul janna, hufunguliwa milango ya pepo, fi kulli yaumi alkhamisi wa yaumi lithnaini, kwenye kila siku ya Alhamisi na siku ya Jumatatu. Fayughfaru likulli abdin, siku hizi huandikwa misamaha kila mja, awe mwanamme au mwanamke, Anaandikiwa mja mwema mu'min msamaha, lakini mja wenyewe la yushiriku billahi shay'a, aliyekuwa hana kosa la ushirikina. Na hilo wengi tunanasa, hatukwepeki. Kila mtu kutatua matatizo yake ana mganga wake. Muamala wa moja kwa moja kati yake na Mola wake hakuna, lazima atumie medium fulani hivi, ende kwa fundi wake, fundi hivi hivi, mimi na mume wangu simuelewi, nataka nimweke hapa hivi, basi ndo hivyo tu. Huridhiki kuwa na mahusiano ya moja kwa moja baina yako kiumbe na muumba wako, lazima ukatafute miungu midogo midogo, uharibu tu uzuri wa amali zako. Sasa aliye na kosa la ushirikina hata liwe dogo hasamehewi. Allah akasema anaandikiwa msamaha, akasema Mtume anaandikiwa msamaha kila mja ambaye akikaguliwa yeye kosa la ushirikina hana, huyu hajafanya shirki, muandikieni msamaha wa mistakes alizofanya, makosa yake madogo madogo. Asiyeshirikisha ndo anaandikiwa msamaha. Illa alladhi, isipokuwa atakosa kuandikiwa msamaha asiyeshirikisha, ambaye bainahu wa baina akhihi shahna, baina yake na ndugu yake wana mzozo, hawasemi. Sisi tunaambiwa watu bora ni wale wenye kupatanisha kati ya wenye kugombana. Si wenyewe ndo tunaogombana na hatukubali kupatanishwa. Sasa kama wewe hukubali kusamehe, Allah na yeye anakuwekea ngumu, asema huyu usimwandikie msamaha. Kwa hiyo tunaishi hivyo, ndo uhalisia. Ni mtu wa magomvi. Wakija watu wanasaha, ni jambo la kheri kwa faida yako, unasema mimi sitaki nasaha, simsamehe mpaka siku ya kiyama. Siku ya kiyama ndo utaenda kumsamehe. Mambo ya mja yanamalizia hapa. Hata dhambi zako ni hapa duniani, umeambiwa utubu. Ukiondoka na dhambi zako hakuna toba tena kaburini wala mbele ya kiyama, siku ya kiyama. Umeambiwa omba msamaha, mahala pa kuomba msamaha uko hai hapa duniani. Ukiondoka na manyago yako hakuna fursa nyingine ya kwenda kuomba msamaha. Hasa mtu anaishi katika masala ya husuma, magomvi, kununiana, wakati mwingine ni kwenye familia. Mama na watoto wake hawasemi, mtu na ndugu zake hawasemi, hawakubaliani hata nasaha zikipita. Hawa hata kama wanamwabudu Allah hawamshirikishi Allah. Anasema hawa kwanza wawekeni pending, msiwasamehe, msiwaandikie msamaha. Kwa hiyo hadithi iko wazi hiyo, nadhani inaeleweka. Inafunguliwa milango ya pepo kila siku ya Alhamisi na Jumatatu. Allah anatoa oda ya kuandikwa misamaha ya waja wema wasiomshirikisha Allah. Wote wanaandikiwa msamaha kwa makosa ambayo levo yake Allah anaweza akayasamehe, sio yale makubwa makubwa. Isipokuwa haandikiwi msamaha mja ambaye bainahu wa baina akhihi shana, baina yake na ndugu yake wana mzozo, wana ugomvi, hawasemeshani. Yaqulu Rabbu azza wa jalla, kuhusu watu wenye kuabudu lakini wakawa wana magomvi, Allah huwa anatoa maagizo kwa malaika hao wanaoandika msamaha. Huwa anasema Allah, anziru hadhaini, hawa wawili, huyu na huyu, hebu subirini, msiwaandikie msamaha kwanza, hata yastaliha, mpaka wapatane, roho zao zikubaliane, wawe safi. Wakipatana wapeni fursa hiyo, wakiondoka hivi hivi niachieni mwenyewe mpaka siku nitakayokuja kuonana nao. Anziru hadhaini, wasubirieni hawa wawili wanaogombana, hata yastaliha, mpaka wapatane, wasuluhishe mizozo yao, migogoro yao. Sasa fitna za maisha yetu ziko hivyo, na sisi tunajisifia imani, tunajitahidi kwenye ibada, lakini kuna mistakes tunafanya kwenye ibada yetu, ibada zetu tunaharibu, ikiwa tunajua au bila wenyewe kujua. Tunatakiwa tu correct haya masala, alafu tuongeze bidii kwenye kutenda mema, Na tutumie hizi nyakati vizuri. Kwa mfano sasa hivi tuko kwenye mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab, na kuna vipindi vingi vya ofa tulivyopewa vya siku tukufu tukufu. Tukiwa tunazitumia vizuri, thamani ya kazi zetu huwa inapanda, inakuwa kubwa. Lakini utakuja mwezi mzima uambiwe huu mwezi mtukufu ndo utakapofanya uzembe, hunufaiki nao, hufanyi mema. Kwa hiyo kwa mujibu wa yale maneno ya hadithi al-Qudsi inasema wanaharibu kazi zao, wanaharibu utumishi wao viongozi ambao wamepewa kitu kikubwa chenye hadhi. Katika watu watakaopata kivuli siku ya Kiyama, wa kwanza ni kiongozi mwadilifu. Mtu hafanyi uadilifu kwenye dhamana ya uongozi, anajiharibia. Kuna hadithi pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Kuna watu wa aina saba Allah atawaweka kivulini kwenye kivuli chake siku ambayo hakuna kivuli ila hicho. Siku ya Kiyama jua linateremshwa, linakuwa liko umbali wa maili moja tu kutoka ulipo utosi wa binadamu. Tumesimama kwenye uwanja hauna majani wala hauna chochote kile cha kinga, na jua litakuwa limeteremshwa liko karibu. Sasa hivi angalia, tunaambiwa liko umbali wa maili 93 milioni jua likiwaka hapa kaskazi, ardhi huikanyagi bila kiatu. Siku hiyo linateremshwa jua liko umbali wa maili moja kutoka walipo wanadamu, na wanadamu hawana nguo wala hawakuvaa viatu. Niambie hali inakuwaje? Kivuli siku hiyo inakuwa ni kimoja tu, na watu maalumu ndo wanakaa kivulini. Watu maalumu wao sio kwamba wanyonge hawamo, hapana. Wakitimia vigezo tu vya kuwekwa kivulini, wanakaa kivulini siku hiyo. Sasa sisi ndo tunatakiwa tutafute hivyo vigezo, vitu kama hivi na sisi tunufaike navyo. Kwa hiyo kuna watu wa aina saba Allah atawaweka kivulini siku ya Kiyama, siku ambayo kivulini hicho tu kimoja, watu wengine wote watakuwepo juani, wakiwemo wacha Mungu, mashehe, watu wema, wabaya, wote wako juani. Isipokuwa maajabu ya Allah ni kwamba kila mmoja atakuwa na nafuu kwa sababu ya matayarisho yake. Watakuwa watu wako juani kweli, lakini watapata mashaka tofauti tofauti. Amali zao ndizo zitakazokuwa zinawasaidia. Wengine waliojituma vizuri, waliokuwa wanazingatia value ya kazi zao, ndo watabahatika kwenda kukaa kivulini. Kwa hiyo watu watakaokaa kivulini Mtume amewataja ni wa aina saba. Wa kwanza akasema imamun adilun, ni kiongozi mwadilifu, kaitendea haki dhamana yake ya uongozi, kaongoza kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah. Huyo Allah anamtunza kivulini. Lakini imamu mwadilifu kwa dini lazima awe ni mtu wa dini, anayoyafanya yawe yanakubaliana na matakwa ya Allah, anafuata Qur'ani, anafuata mwenendo wa Mtume, na anawatendea watu haki, anawaonea huruma, hadhulumu mtu, ni muadilifu. Kila mwenye haki anapata haki yake. Huyo anaenda kukaa kivulini siku hiyo. Si lazima awe mtume, si lazima awe msomi sana. Kapewa dhamana ya uongozi kuwaongoza wenzake, akawatendea haki kwa misingi ya dini, Allah karidhika naye. Ndio wale wanaoambiwa radhiyallahu anhum wa radu anhu. Anakaa kivulini wakati watu wengine wamesimama juani, na kisimamo cha huko ni cha muda mrefu. Kabla haijaanza hisabu watu kuhesabiwa, tutasimama baada ya kutoka makaburini kwa muda usiopungua miaka 50,000 kwa muda tunaohesabu hapa duniani. Ni siku ndefu. Kabla Allah hajaanza kuhesabu watu akawahukumu, tutasimama hapo kwa muda mrefu. Lakini kuna watu maalum watakaa kivulini. Wa kwanza ni kiongozi mwadilifu. Wa pili washabun, ni kijana nashaa fi ibadati rabbihi, tangu ujana wake kakulia kwenye maisha ya ibada, Kazaliwa kwenye mifupa mizuri ya Kiislamu, kalelewa Kiislamu, imani yake kwa Mola wake ni nzuri. Kwa hiyo maisha yake yote kaishi katika maisha ya ibada. Najua mimi ni kiumbe, yupo Mola wangu, akatengeneza mahusiano mazuri kati yake na Mola wake. Huyu anakaa kivulini. Na hii si lazima awe mtume au mtu mwema. Kaelewa tu jukumu lake la maisha ya hapa, kalitendea haki, anakaa kivulini. Allah atujalie na sisi na watoto wetu wawaongoze wawe hivyo. Watatu, warajulani, watakaa kivulini watu wawili, tahabba fillahi, maisha yao ya duniani walikuwa wanapendana kwa ajili ya Allah. Na Mtume ametufundisha ikiwa unampenda ndugu yako mwambie uhibbuka fillahi, ninakupenda kwa ajili ya Allah. Na aliambiwa akadhihirishiwa mapenzi na ndugu yake, na yeye ashukuru aseme falillahi alhamdu alladhi ahbabtumuni fihi, Allah anastahiki sifa ambaye munanipenda kwa ajili yake. Watu wanaopendana duniani kwa ajili ya Allah, ijtamaa alaihi, wanakutana kwa ajili ya Allah, wayatafaraka alaihi, na wanafarakana kwa ajili ya Allah. Hawa watakaa kivulini siku ya Kiyama. Kupendana katika dini ya Allah ni jambo lenye thamani kubwa. Wanasema watu wa falsafa, wasanii, ndege wanaombawa zinazofanana huruka pamoja. Huwezi kukuta kunguru kwenye kundi la yange yange, wale ndege weupe, si mnawaona wenyewe tu wako, watakuwa 33, 37, mara nyingi huenda witri na kiongozi wao. Kwa hiyo ndege wanaofanana kama ni waumini wanaishi maisha ya imani. Kwa hiyo familia ya waumini inang'ara, familia ni nzuri ya watu waumini. Familia nyingi za waumini zikikusanyika pamoja zinatengeneza kijiji kizuri cha waumini. Hawa lazima watapendana kwa ajili ya Allah. Wanajua lengo lao, wanajua thamani ya hichi kipindi walichonacho, hawafanyi mistake wakajiharibia future yao. Wanaopendana kwa ajili ya Allah basi watakaa kivulini siku hiyo. Wakikutana wanakutana kwa kheri kwa ajili ya Allah, wakifarakana wanafarakana kwa kheri kwa ajili ya Allah. Hawa wanakaa kivulini, waliodumu katika kupendana kwa ajili ya Allah. Watatu huyo. Wanne, warajulun, na mtu nashaa fi ibadati rabbi. Huyu si nimeshamtaja. Warajulun, na mtu da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamali, kaitwa na mwanamke, mwanamme kaitwa na mwanamke. Si jambo la kawaida mwanamme kutakiwa yeye alafu akasema sitaki. Maana suala hili la mahusiano, mchangiaji mkubwa, mshawishi mkubwa ni mwanamke. Akitaka kumtuliza mumewe kwa uwezo wake wa kimaumbile, rahisi tu anammiliki. Watu watasema karogwa, wala hajarogwa. Ufundi tu wa mwanamke anamtuliza mumewe. Lakini utamtulizaje na mtu wenyewe uishi kuchonga maneno mengi? Akisema narudi nyumbani kupumzika, anasema bora ningepumzika kule msikitini kwanza, hapa hapa kaliki, kwa vituko vya nyumbani. Lakini mwanamume kaitwa na mwanamke, katakiwa kwa ajili ya shari, zinaa. Tena mwanamke mwenyewe si mwanamke tu wa ovyo ovyo, dhatu mansibin wa jamali, mwanamke ana jina lake mjini, anaitwa star, pengine mtu mwenye kipaji, mheshimiwa, ana cheo, ana jina mjini, mansibi wa jamalin, halafu mzuri kaumbika. Mwanamume kaitwa na mwanamke mzuri na ana nafasi nzuri katika jamii yake, kamtaka kwa matamanio mabaya ya zinaa. Faqala, akasema inni akhafu Allah, mimi jambo hilo sifanye, namuogopa Allah. Huyu anakaa kivulini kama alivyotakiwa Nabii Allah Yusuf alayhi salam na mwanamke mheshimiwa Mzuri sana, kajipamba, kajitahidi kumtaka, na yeye akafanya juhudi yote kwa mujibu wa imani yake, akakataa. Kasingiziwa kesi, kapewa ubakaji au unyanyasaji, kakaa jela, lakini kavumilia maisha ya jela na kasema rabbi sijnu ahabu ilayya mimma yad'unani ilayhi, Mola wangu, kukaa mimi gerezani kwa hili bora zaidi kuliko hili wanaloniitia wanawake wa mji huu. Akakaa jela. Sasa mwenye kutakiwa kwenye shari akawa na imani yake, akamiliki moyo wake, akakataa, anatunzwa kivulini siku ya Kiyama, jambo ambalo linatushinda wengi watu wa zama hizi, lakini Allah aliyowarehemu wanaweza wakafanya hivyo, na ni jambo lenye thamani kubwa katika amali zao za duniani, wanakaa kivulini. Na mwingine katika watu watakaokaa kivulini siku ya Kiyama, rajulun, ni mtu dhakara Allaha khaliyan, rajulun, mtu tasaddaqa bisadaqatin, katoa sadaka yake, fa akhfaha, akaificha ile sadaka yake. Mtu wa kawaida anatoa sadaka, fa akhfaha, akaificha sadaka yake, yani anakimbia riaa, anakimbia sum'a, anakimbia ujuba. Ni vitu ambavyo vimo katika tabia ya mtu, lakini vinaharibu, vinafuta amali zote. Riaa ni kufanya jambo kwa kujionyesha kwa watu, watu wajue fulani kafanya nini. Kama ulifanya jambo la kheri linabatilika, unapoteza thawabu zake. Sumwa ni kujitangaza, ukataka walio mbali wakusikie. Wewe uko Dar es Salaam hapa, lakini siku hizi ndo dunia watu wanayo mkononi, ukataka watu wakuposti, fulani Buguruni kafanya jambo fulani kwa ajili ya hivi na hivi. Unataka sifa za walio mbali wakusikie, inaitwa sumwa, na hiyo inabatilisha amali za kheri. Au ujuba. Ujuba sio ule ufedhuli wa maneno. Ujuba ni mtu kuona watu wote hawana maana kama yeye. Katika eneo hili msomi ni mimi tu, hakuna msomi kama mimi. Ni mtu kujivuna. Unafanya amali ya kheri, lakini ukawa na tabia ya majivuno, Allah anaikataa amali yako. Ni vitu ambavyo vinaharibu, seriously vinaharibu amali. Lakini huyu anasifiwa kwamba tasaddaqa bisadaqati, katoa sadaka yake. Na sadaka huwa unafanya kitu chenye manufaa, kitu unachoweye ukakitoa anufaike nacho mwingine. Wewe unataka radhi ya Allah, ndo sadaka. Kama ni hela unatoa hela, wakati mwingine wala sio hela, sadaka unatumia nguvu zako tu. Mtu kaharibikiwa na lake, ukatumia time yako na nguvu zako kumsaidia. Upepo umekuja umeizua nyumba yake, una mambo yako, ukisema ngoja nitenge huyu mwenzangu asitirike, ukamsaidia kuweka miti, kurejesha bati na hivi, muda umetumia na nguvu zako, ni sadaka pia. Umefanya jambo ambalo manufaa yake yananufaika nayo mwingine au wananufaika wengine. Sasa mtu aliyetoa sadaka yake fa akhfaha, akaificha. Sadaka haifichiki, madam si ushafanya, umemfanyia mtu, lakini wewe hukutaka chochote katika ulichokifanya ila radhi ya Allah, kama wale waliosifiwa kwenye Suratul Insan, innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Tunatoa sadaka yetu, tunakusaidieni chakula au chenginecho, tunataka radhi ya Allah, hatuhitaji kutoka kwenu mtushukuru, wala hatuhitaji kwenu sifa kuwa mtusifie. Huyu ndo aliyeficha amali yake, hataki sifa kwa watu wala hataki kutangazwa wala kushukuriwa. Kwa hiyo huyu anakaa kivulini siku hiyo. Tasaddaqa bisadaqatin, katoa sadaka yake, fa akhfaha, akaifanya ni siri, kaificha baina yake na Mola wake. Hata la ta'lamu yaminuhu ma tunfiqu, hata la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, mpaka asiujulishe mkono wake wa kushoto mkono wa kulia umetoa nini. Ni lugha ya fumbo kwamba anajitahidi amali yake iwe ni kwa ajili ya Allah tu. Ama wakitokea wengine wakamsifu, yeye sio haja yake moyoni, haina shida, hakuwatuma. Lakini kama mwenyewe amefanya intentionally ili apate hilo, Hilo atalipata na ndo litakuwa malipo yake. Kwa hiyo mtu anayefanya mambo yake kwa ikhlasi kwa ajili ya Allah anakaa kivulini siku hiyo, wakati watu wengine wako juani. Na mtu wa mwisho wa saba, rajulun, ni mtu ambaye dhakara Allaha khalian, amemkumbuka Allah moyoni mwake akiwa yuko faragha peke yake, iwe usiku au mchana, lakini mtu kajitenga mahala peke yake, anamkumbuka Allah, anakumbuka na mambo makubwa atakayokutana nayo siku atakaporudi kwa Allah. Fafadhat ainahu, mpaka macho yake yakatokwa na machozi. Yani unamkumbuka Allah na unakumbuka siku utakayokutana naye, na halafu unakumbuka vituko na vitimbi ulivyokwisha kuvifanya hapa duniani, na una hakika sisalimiki hivi, lazima nitavikuta. Unalia wakati mwingine, mtu anajijua mwenyewe mambo yake. Sasa mtu anaelia kwa ajili ya kumwogopa Allah, Allah anamuweka kivulini, machozi yake hayatodondoka bure, atamuweka kivulini. Watu saba hao. Kimsingi ndugu zangu katika imani, tunatakiwa tujikague. Lengo la kuletwa kwetu hapa duniani ni mtihani, na kila anaingia kwenye chumba cha mtihani huwa ana malengo ya kufaulu mtihani wake, anapenda afanye vizuri. Kwa hiyo na sisi tuko duniani, maisha ya dunia ni kama tuko kwenye chumba cha mtihani. Tusiharibu mambo yetu, kazi zetu, halafu mwisho wa siku tukiondoka hapa tunaondoka na zero. Tuwe makini na hilo, tutumie muda wetu vizuri, tujifunze, na halafu tunayojifunza tuyatie kwenye utendaji, iwe ndo katika rasilimali zetu zitakazotufaa kwenye maisha yajayo.